Tambua kusudi la uwepo wako ni somo la 7 katika mfululizo wa masomo ya mwezi mzima ya kutusaidia kupambana na umaskini. Hii ni AWUUTV, nikukaribishe tuwe pamoja tunapoliendea somo hili. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kushare kwa watu wengine ili na wao wayapate maarifa haya. Lakini usiache kulike na kuandika maoni yako. Karibu tuwe pamoja. Tambua kusudi la uwepo wako. Kila mtoto anayezaliwa huwa anazaliwa kwa kusudi fulani, na hilo kusudi huwa Mungu ameliandaa mapema sana kabla hata ya mtoto huyo kutungishwa, na hata akiwa tayari tumboni Mungu huwa amemtakasa ili akalitende na kulitekeleza kusudi hilo. Tena ni hilo kusudi ndilo hutambulisha uhusika wa huyu mtu hapa duniani na kwamba yeye pia ni nani. Hebu tafakari kuhusu Yeremia. Wakati Yeremia akiwa ni mtoto mdogo tu, neno la Mungu lilimjia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia 1:5. Hivyo kusudi la uwepo wa Yeremia ni kuwa nabii wa mataifa. Yeremia ni nabii wa mataifa. Hicho ndicho kitu ambacho yuko hapa duniani ili kukifanya, na kwa sababu ni hicho, Mungu ameweka ndani yake uwezo wa kukitekeleza hicho. Ndiyo, Mungu anafahamu kusudi la kila mmoja wetu, na hakuna hata mmoja aliyepo duniani kwa bahati mbaya. Yule ambaye amemkusudia awe mwalimu ameweka ndani yake uwezo huo. Yule aliyemuita kwa kusudi fulani amempa uwezo wa kulitekeleza kusudi hilo. Hivyo haitajalisha umri, rangi ya ngozi, ukabila, utaifa wala chochote. Huyo mtu atakwenda na kufanikiwa katika kusudi hilo iwapo ataruhusu Mungu amtumie katika hilo. Yeremia anapokubali kwenda, Mungu anakwenda naye na kumfanikisha kwa kusudi hilo. Sasa ikiwa kuna umaskini mkubwa leo duniani umesababishwa na wengi kutofahamu kusudi la uwepo wao, na kwa sababu hiyo wengi wamejikuta wakiingilia makusudi ya wengine. Hata hivyo matokeo yake wamekosa furaha, amani na wala hawana mafanikio kwenye hicho wanachokifanya. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu uwezo wao ni mwingine, alafu wao wanafanya kitu kingine ambacho uwezo huo haukuwekwa ndani yao. Ni kama yule ambaye ndani yake kuna uwezo wa ualimu alafu awe anatibu watu. Je, atafanikiwa hapo? Mimi sina uhakika. Hitaji kubwa sana leo na ambalo litaleta ushindi wa hakika katika haya mapambano ni hitaji la kutambua kusudi la uwepo wetu. Naam, kila mmoja anapotambua kusudi la uwepo wake anahitajika alifanyie kazi, na hapo ndipo tutaona ushindi mkuu. Ikiwa ni kusoma, uchaguzi wa vitu vya kusomea ulipaswa sana kuzingatia kile kilichomo ndani yetu. Hivyo ikiwa ni kusoma, ikiwa ni kwenda kusoma, ni kwenda kukiendeleza na kukiboresha hicho ili kitende kazi katika viwango vya ufanisi wake. Ndiyo, ukipata kujua kusudi la uwepo wako, ukalisimamia, ufanisi wako utakuwa ni mkubwa na ushindi utakuja iwapo utadumisha hayo mapambano kwa njia sahihi. Sio kila waliopo shuleni kama walimu walikusudiwa kuwa walimu. Sio kila waliopo hospitalini kama madaktari au wauguzi walikusudiwa kuwa hivyo. Lakini yule ambaye yuko katika nafasi yake sahihi, ufanisi wake kwenye hicho anachokitenda utaonekana tu, hasa pale ambapo anamshirikisha Mungu na kutenda kusudi lake pamoja na Mungu. Hivyo tunahitaji kulijua kusudi la maisha yetu. Nimewahi kusikia kisa cha mtu mmoja ambaye alisomea uchungaji, kwa maana ndicho kilikuwa kitu alichokipenda sana. Lakini mtu yule alipokwenda huko nchi za nje kwa wazungu, mara baada ya kuhubiri, watu walimwambia yeye hawezi uchungaji, hivyo arudi tu nyumbani. Mtu yule alipewa vitabu ambavyo atarudi navyo nyumbani na kuwapatia watu wake. Basi alipopanda tu ndege, mtu yule aliuza vitabu vyake vyote vikaisha mara moja, na kabla ndege haijaondoka aliwarudia wale watu na kuwaambia vitabu vimeisha. Ndipo wale watu wakatambua uwezo ulioko ndani ya huyu mtu ni wa kuuza vitabu na wala sio uchungaji. Hivyo wakampa vitabu vingine tena, na mtu huyu alifanikiwa sana kupitia uuzaji wa vitabu. Hivyo ni muhimu kutambua kusudi la uwepo wako ili usije kujikuta unapambana kwa mapambano yasiyokuhusu, mwisho ukaishia kuchoka tu na kufa maskini. Haya ni mapambano dhidi ya umaskini. Nikukumbushe kuendelea kushare, lakini pia kusubscribe kama hujafanya hivyo. Usiache kumwalika rafiki yako. Hii ni AWUUTV. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema.